Kuhusu umuhimu wa kufanya istighfar, Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Allah tabaraka wa taala aya hii alimteremshia Nabii Nuh kumwambia astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu. Nabii Nuh alipoambia watu wake astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwepesi wa kusamehe. Yursilu samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua kutoka mbinguni. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na atawapeni mali na watoto. Waja'al lakum jannat, na atakupeni pepo. Waja'al lakum anhara, na atawapeni mabustani yakitiririka mbele yake. Ndugu zangu katika imani, aya hii Allah tabaraka wa taala alimteremshia Nabii Nuh awaambie watu wake kwamba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwani wakimwomba Allah msamaha Allah atawapa mambo matano. Jambo la kwanza, Allah atawateremshia mvua kutoka mbinguni. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala atawajaalia mali. Jambo la tatu, Allah tabaraka wa taala atawapa watoto. Jambo la nne, Allah tabaraka wa taala atawapa pepo. Jambo la tano, Allah tabaraka wa taala atawapa mabustani ya kutiririka mbele yake. Ndugu katika imani, aya hiyo ilimteremkia Nabii Nuh, lakini sisi pia tukifanya istighfari Allah atatupa mambo matano. Tukifanya istighfari Allah atatupa mambo matano, hata sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, Allah atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Mvua kutoka mbinguni, na mvua zipo za aina mbili, kuna mvua yenye neema na kuna mvua yenye mabalaa. Mvua yenye neema ni ipi? Mvua yenye neema ni ile ambayo ikinyesha katika shamba la mtu, Allah anajaalia shamba lile mazao yanakuwa. Mvua yenye mabalaa ni ipi? Ni kama vile mafuriko, hiyo ni mvua yenye mabalaa. Sasa sisi tukifanya istighfari, Allah tabaraka wa taala atatupa mvua gani kati ya hizo mvua mbili? Allah atatupa mvua yenye neema au mvua yenye mabalaa. Tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mvua yenye neema. Ndugu zangu katika imani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifanya istighfari. Kwa kauli ya Mama Aisha, Mama Aisha radhiallahu anha anasema, anaeleza ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa kila siku alikuwa akifanya istighfari kila siku mara 70, mara 70. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku alikuwa akifanya istighfari mara 70 na zaidi ya mara 70. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hata katika mambo mengine, katika swala za sunna, kama ilikuwa siku moja aliswali swala za sunna mpaka mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad, ewe Mtume wa Allah, aka Mtume aliswali swala za sunna, alisimama mpaka miguu ikamvimba. Mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kwa nini unajitesa ewe Mtume wa Allah? Unaswali mpaka miguu inakuvimba, unajitesa ya nini? Hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubashiria pepo kwamba wewe utaingia peponi, utaingia pepo ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa kwa nini unajitesa? Mtume akamwambia mama Aisha, afalan akuna abadan shakura, je, nisiwe mtu mwenye kushukuru? Nisiwe mtu mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hii neema aliyonipa? Msango katika imani, Allah tabaraka wa taala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifanya istighfar, ambayo hiyo istighfari tukiifanya sisi ummati Muhammad, Allah atatupa mambo matano. Kwanza, ukifanya istighfari alafu ukamsalia Mtume, alafu ukaomba dua, dua yako moja kwa moja ni makbuli. Nikupeni kisa. Siku moja Imamu Abu Hanifa alikuwa ndani ya msikiti akisali, akasali. Baada ya sala ya Isha akalala, akapumzika kidogo kwenye ule msikiti baada ya sala ya Isha. Sasa katika ule msikiti kulikuwa kuna mlinzi wa ule msikiti. Yule mlinzi katika kuzunguka zunguka, mara akaingia ndani ya msikiti. Alipoingia ndani ya msikiti akamkuta Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa amelala, amepumzika. Sasa yeye hakujua kwamba yule alolala ndio Imamu Abu Hanifa. Kisha akamshitua, akamwambia, wewe alolala, amka, unalala nini? Huu ni msikiti wa Allah. Msikitini ni pahala pa kusali tu, si pahala pa kulala. Unalala nini wewe? Ondoka, nenda nyumbani kwako ndio ukalale, si hapa msikitini. Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, bwana, nisikilize, mimi hapa nimelala ili swala za sunna za usiku niswali hapa msikitini, ndio lengo langu. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa na mlinzi. Imamu Abu Hanifa akatoka ndani ya msikiti wa Allah akalala pale kibarazani, mlinzi akaondoka zake. Alipoondoka, Imamu Abu Hanifa alikuwa amelala pale katika kibaraza cha msikiti. Yule mlinzi akaenda katika mambo yake, kisha baadaye akarudi msikitini. Aliporudi msikitini akamkuta Imamu Abu Hanifa tena amelala kwenye kibaraza kile cha msikiti. Akamwambia, usilale wewe, vipi bwana? Toka bwana, ondoka. Wewe vipi bwana? Unalala nini? Nenda nyumbani kwako kalale, ondoka. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa, akaondoka. Pale pembeni ya msikiti kulikuwa kuna banda cha bwana mmoja. Huyo bwana kibanda chake alikuwa anauza, alikuwa anakanda ngano, huyu bwana. Alipomuona Imamu Abu Hanifa amefukuzwa na yule bwana aliyekuwa akikanda ngano, alikuwa ajui kwamba yule ndio Imamu Abu Hanifa. Akamwambia, bwana wewe, kwa kuwa umefukuzwa Njoo lala kwenye kibanda changu. Imamu Abu Hanifa akaenda pale kwenye kile kibanda akalala, akapumzika. Yule bwana akaendelea na shughuli zake, anakanda ngano. Wakati alipokuwa akikanda ngano, alikuwa akifanya istighfari, akifanya astaghfirullah, astaghfirullah, akisema astaghfirullah, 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 ya Allah nisamehe, ya Allah nisamehe, ya Allah nisamehe. Imamu Abu Hanifa aliposikia vile akastuka, akastuka, nani huyo anasema hivi? Akaangalia, akamkuta yule bwana aliyekuwa akikanda ngano ndio anafanya istighfar. Kanda ngano alikuwa anafanya istighfar. Alikuwa akisema astaghfirullah, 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 huku anakanda ngano. Imamu Abu Hanifa akamuuliza, bwana, hivi siku gani ulioanza kufanya hii istighfar? Siku gani umeanza kufanya istighfar? Imamu Abu Hanifa alipomuuliza vile yule bwana akamwambia, mimi ni siku zote tu, popote nitakapokuwepo isipokuwa chooni tu, popote nitakapokuwepo mimi nafanya istighfari, isipokuwa chooni tu basi. Ndio chooni ndio sifanye istighfari, ila sehemu nyingine nafanya istighfari. Basi yule bwana alikuwa akikanda akamwambia Imamu Abu Hanifa, na katika siku zote ambazo nilizokuwa nikifanya istighfari, siku zote nikafanya istighfari, siku yoyote nikafanya istighfari, alafu nikamsalia Mtume, alafu nikamuomba Allah chochote ninachokitaka, Allah ananikubalia maombi yangu. Allah huwa ananikubalia maombi yangu. Ndugu zangu katika imani, basi yule bwana akamwambia Imamu Abu Hanifa, ila kuna dua moja tu nakumbuka nilifanya istighfari nikamwomba Allah msamaha, kisha nikafanya istighfari, nikamsalia Mtume. Baada ya hapo nikaomba dua. Dua gani nilimuomba Allah? Nilimuomba Allah, Rabbi nijalie, e Allah nijalie unikutanishe na Imamu Abu Hanifa. Nilimuomba Allah anijalie anikutanishe na Imamu Abu Hanifa. Hiyo dua ndo sijakubaliwa mpaka leo, na nilifanya istighfari nikamsalia Mtume. Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, basi mimi ndo Imamu Abu Hanifa, mimi hapa ndo Imamu Abu Hanifa. Yule bwana akashtuka akasema, wewe ndo Imamu Abu Hanifa? Akasema naam, mimi ndio Imamu Abu Hanifa. Yule bwana akashukuru sana akasema, basi nimeleta neema kwenye kibanda changu. Istighfari, istighfari ndugu zangu katika imani, istighfari ni muhimu. Kufanya istighfari, Mungu Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni muhimu. Tukifanya istighfari Allah atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukifanya istighfari Allah tabaraka wa taala atatupa mali. Mali ambazo mali katika ulimwengu wa dunia, mali ni fitna, mali ni fitna. Mali hali ya kuwa mali ni mali za Allah. Allah anasema almalu mali, mali ni mali zangu, mali ni mali za Allah tabaraka wa taala. Ila binadamu wanapenda sana mali. Ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akamuua babake au akamuua mamake kwa sababu ya mali tu.
Nikupeni kisa ambacho iko kisa ndio ilikuwa sababu ya hii Suratul Baqara, sura ya ng'ombe kuitwa Suratul Baqara. Hii Suratul Baqara.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.